Wauzaji gesi wanauza gesi bandia ili kuhakikisha kuwa hakuna visa vya mlipuko wa gesi vinavyowacha familia nyingi kukadiria hasara kubwa majumbani mwao. Hatua hii itahakikisha kuwa gesi inayouziwa wananchi inafikia viwango vilivyowekwa. Kulingana na afisa msimamizi wa kitengo cha wazimamoto kaunti ya Kirinyaga, asilimia 80 ya mikasa ya moto inayoripotiwa husababishwa na kuvuja kwa gesi.
Leo asubuhi tulipata simu tukaambiwa hapa Kakaria kukielekea Kutus kuna nyumba inawaka moto, na mara hiyo tukachukua gari yetu tukakimbia kwa haraka sana, na tukakuja tukakuta ni kweli ni nyumba ya mawe inaungua, na tukaanza kupambana na hiyo moto, na tukapambana hiyo moto, tukakuta hiyo moto ilikuwa imesababishwa na meko. Meko ndiyo ilikuwa na shida kwa sababu mwenyewe wakati alikuwa akipika ngazi haikuwa inapimika, ilikuwa ikiongezeka kuongezeka, ikaleta hiyo hasara. Hasara hiyo imeonekana, lakini vitu vile vimechomeka sana ni vitu ya jikoni, hiyo ya kupika maunga na kadhalika.
Okay, ni mwito wangu kwa ombi langu kwa serikali nichunguze wanaouza gas, sababu hatujui wanakopata hizo ngasi zao, kama ni fake, kama ni original, sisi hatujui. Nasikia wanaziita maripoko, wanakoendea hatujui, waende kwa maduka zao wachunguze, kwa sababu tumekuwa na cases nyingi sana hapa. Ingawaji manyumba hayachomeki, mtu ananunua ngazi inaanza kuleak, anaenda hasara ya pesa, na ukienda pale hata kuna msaada unapata kwa hao wauzaji.
Aya, tulikuwa tumeungana pahali kama wanawake kwa zile groups tunaungananga. Sasa tukasikia mayowe kwa boma. Tukatoka wote tukakuja ndio tuone nini. Tulikuwa tunafikiria ni mtu anapigwa, lakini kustukia tulikuta huyu mama nyumba yake gasi imelipuka, ndio tukakuja tukajaribu kuzima moto. Mwanzo mwanzo tulianza kupima na mchanga na maji na blanketi, tulikuwa tuna soak blanketi kwa maji alafu tunajaribu kurushia, lakini moto ikatushinda. Kutushinda ndio sasa nilichukua namba, nilikuwa na namba ya wazima moto, nikapigia wazima moto na walikuja haraka sana mpaka wakaokoa hii nyumba. Sio vitu mingi sana zimechomeka, lakini hata kama mwenyewe ameenda hasara, hasara kubwa ameenda ni hasara ya chakula.
Mtazamaji, na huo ndio utakuwa mwisho wa taarifa zetu za runinga Look Up. Asante sana kwa kuungana nasi.